Mtazamaji wa M24 Online Media, hapa tuko na afisa habari wa timu ya Geita Gold. Mchezo huu unauzungumziaje?
Of course dakika 90 zimemalizika, tumeona mchezo ulikuwa mzuri. Tunashukuru kwa sababu hatujapata alama nyumbani. Hii ni awamu ya pili, kwa hiyo tunaamini tuna kitu tunataka kurekebisha kidogo, lakini lazima tukubali na tuzungumze ukweli kwamba kuna nyakati lazima tuongeze umakini kidogo. Ligi yenye thamani kubwa inakuja kuharibiwa na vitu vidogo sana. Binafsi sijaona kama walistahili kuipata penalty Yanga, lakini maamuzi ya waamuzi wameamua hivyo. Tunapaswa kuwa watulivu kwenye kufanya maamuzi, ili hata kama wanaonekana ni timu ndogo ambayo haina ukubwa wa klabu ile, iende sawa sawa na kila ambacho kinaonekana kwenye pitch. Otherwise timu imefanya vizuri, tumejitahidi. Baada ya mchezo huu tuna focus kwenye michezo mingine inayofuata ya ligi.
Pamoja na mazungumzo kuhusiana na tukio la waamuzi ambalo hata mwalimu Wandiba ndilo ambalo amelizungumza, mchezo kiujumla wake, baada ya hapa maandalizi yanakwendaje ninyi kama uongozi wa Geita Gold?
Kwanza mimi nishukuru kwa sababu mbali tu na kuwa limeonekana hilo tatizo la ambalo kimsingi liko ndani ya pitch, hatuwezi kulizungumza sana, lakini lazima tukubali. Unajua sisi tumepata muda wa kufanya recovery siku moja. Tumecheza Dar es Salaam tarehe 26 na Ruvu Shooting. Tumesafiri zaidi ya kilomita 800 siku moja. Jana asubuhi watu waingia wana training. Leo tunacheza na Yanga. Kulikuwa kuna ulazima gani? Alafu sasa hivi baada ya mchezo huu tunakaa siku 10 tukisubiri mchezo mwingine. Kulikuwa kuna haja gani ya kuangalia namna ya kuschedule hizi ratiba? Lazima ifikie kipindi tuangalie hizi timu zinatumia usafiri wa ardhini. Kuna nyakati lazima tukubali, kuna mabadiliko yabadilike. Bodi ya ligi wajaribu kutizama favor kidogo kwenye ratiba na mipango ilivyo ili tuende sawa. Lakini mwisho wa siku baada ya mchezo huu tunasubiri KMC nyumbani. Baada ya hapo KMC wakija nyumbani tutasafiri kuelekea Mbeya kwa ajili ya michezo miwili inayofuata. Lakini yote kwa yote tunashukuru kwa support kubwa ambayo tumepata kutoka kwa mashabiki hapa Mwanza. Thamani yao tumeiona, naamini baada ya hapa mwezi Februari nadhani utakuwa mchezo wa, kama hautakuwa mwisho basi mchezo wa Simba huenda tutawaita katika uwanja wetu wa Nyankumbu ambao kwa asilimia kubwa sasa hivi umekamilika. Tutaucheza katika uwanja wetu mpya wa Magogo Stadium ambao sasa hivi pitch yake iko vizuri, viti vinafungwa na kila kitu kitakwenda vizuri.
Kuja kuwaathiri hapa katikati, na wakati wa muda huu mna siku 10 tena kusubiri mchezo mwingine.
Of course sisi sio watu ambao wanapanga ratiba. Sisi tunahusishwa kwenye namna ambavyo mnatakiwa mshiriki kwenye ligi. Yote kwa yote hatuwezi kulaumu, sio mara moja wala mara mbili. Inaweza kuwa sio sisi tu, kuna wengine pia imetokea hivyo. Lakini lazima tukubali, lazima kuwe kuna aina ya kuangalia ratiba yetu vizuri imekaaje. Sioni kama kuna ulazima wa kuzipa timu mapumziko zaidi ya siku 9 siku 10, alafu baadaye unaanza kuzifanya zicheze mechi ndani ya saa 48. Yaani ndani ya siku 4, ndani ya siku 5 mmecheza michezo miwili. Fatiki kwa wachezaji. Hawa ni binadamu, wanatumia damu, wanakimbia, wanatengeneza. Hata hivyo tushukuru. Hata hii kufungwa bao moja hapa na Yanga kwetu sisi kama Geita Gold tumeona ni sehemu ya vijana kupambana. Vinginevyo hali ingekuwa mbaya zaidi kama vijana wasingekuwa na hali ya kupambana mchezo wa leo.
Dida, kwa mantiki unaona kwamba Geita Gold kwamba mmehujumiwa au?
No, siwezi, ila tuna haja ya kurekebisha baadhi ya mambo na tunasema baadhi ya vitu vile viende sawa sawa na thamani ya ligi ilivyo, sio kuna tatizo lolote.